Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Queen Darleen bwana wamemfuata pia watu wengine wanampa pole, wengine wanamsihi kwamba bwana zidi kusimama imara na baba yako.
Kweli.
Wengine wanasema bwana toka Wasafi, wengine wanasema bwana sijui nini, unajua zile, kila mmoja anazungumza lake kwa nafasi yake.
Kila mtu anaongea la kwake kwa nafasi yake.
Sasa si unajua tena wabongo, hata kama umeposti kitu ambacho hakiendani na maada, comment wanazileta kwenye maada.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia hiyo post ya Queen Darleen ina kama siku ina kama siku mbili hivi kaiposti.
Tumewasha tua.
Sasa wanataka kuona hajapost kitu chochote, asi tufanyeje?
Twende kwenye posti yake ya mwisho.
Twende kwenye ile ya mwisho ile tukashambulie pale pale.
Tukashambulie pale pale. Sasa yeye ameposti 2 days ago, alafu akasema Januari 30, 2021, Dar es Salaam, amini ni kuambiapo ni zaidi ya sikukuu. Kwamba amini ni kuambiapo itakuwa ni zaidi ya nini?
Ya sikukuu.
Wasafi FM. Sasa huyu hapa akasema kwamba it's your time mama, usimame na baba yako mzazi. Hawa. Yaani Hawa si ndio jina lake? Kwamba okay, okay, hao.
Au sio kwamba hao, sio kwamba anamaanisha hao. Yale ya hao, yani hawa.
Sasa anasema hao. Okay, anasema kwamba it's your time mama, usimame na babako mzazi. Hao unaowapenda watakuja kumuua na stress kila mara. Hata kama ni lazima ufanye kazi Wasafi, jifunze kusimama na baba kwanza. Kwamba hata kama utafanya kazi Wasafi, lakini
Wasafi, lakini jifunze kusimama na mzee wako, babako kwanza.
huyu hapa akaja akamwambia mpenda babako daima. Kuna sasa kwamba haswa ampiganie baba yake, atakufa na pressure jamani, mzee wa watu wanampa wakati mgumu sana. Kuna sasa kwamba very true, baba ni baba tu, hata awe maskini mchafu, mzazi ni mzazi tu. Kwa sababu kwamba umeongea bonge la pointi sana jamani. Kwa sababu kwamba huyu Darleen mwenyewe ndo wale wale kipindi cha nyuma na yeye alikuwa anamtenga tenga. Kwa sababu kwamba huyu Darleen mwenyewe ndo wale wale, na amerudia tena comment mara mbili mbili. Kwa sababu kwamba asante sana. Umeingia sasa kwamba hodi tumekuja baada ya interview Mama Bakhresa. Kwamba eti hodi humu tumekuja baada ya kuona interview ya Mama Diamond. Tumekuja kwako Mama Bakhresa.
Nataka tukuulize sasa. Nawe tupe kitu.
Tupe kitu. Au sio?
Yeah.
Huyu anasema kwamba, huyu mwingine anasema kwamba mimi nilivyo na kiburi jamani, hati hiyo Wasafi natoka na undugu sijui, ujirani kwishnai. Hawawezi mzalilisha baba yangu hivyo. Kwani wangemaliza kifamilia ingekuwaje?
Kimya kimya. Wasijue, tusijue sisi wananchi kinachoendelea.
Kwa hiyo anasema alivyo na kiburi anaweza akatoka hata Wasafi, atakula wapi?
Ye akajitoa. Sasa wewe ni msanii unategemea. Yaani unajua kama unaamua kujitoa basi unakuwa umetengeneza misingi mingine. Lakini kama ndo kwanza unategemea usanii basi inakuwa inabidi uendelee kusikilizia. Kama mimi ni msanii nataka nifikie mbali zaidi, basi uendelee tu kuwa chini ya mshikaji nini fresh.
Kwa hiyo sivyo nali Queen Darleen na Mama Diamond ila zitakuwa zivivi eti.
Hamna, heshima itabaki pale pale yani. Si unajua yule unataka kumheshimu mtu mkubwa. Sasa kwamba zache kuiva kwa sababu katoa tamko. Hamna, hawezi akafanya hivyo kwa sababu yule ni mzazi na wameheshimiana kwa muda mrefu sana, hajawahi kumvunjia.
Na mtoto wake alikuwa anakusaidia
Ya, alikuwa anakusaidia, haja kuvunjia, hujua kumvunjia heshima na haja kuvunjia heshima, kwa utabaki heshima pale pale. Umeona, utaendelea kumheshimu kama mama. Yaani unamuita tu mama kwa sababu hata kama hajakuzaa huwa tunaita tu mama. Si wewe ni mama, ni mama kwa sababu akuzidi umri, anaweza kukuzaa vitu kama vile. Na hajawahi nilikuwa mnajua na mnafahamiana toka zamani. Hawezi
kwenye party yoyote Queen Darleen upo.
huyu anaenda anaitwa nini, unasalimiana mama kama anavyosema Dimala na Ndinga, alikuwa anaomba kumpeleka mshu wake hospitali vitu kama vile. Kwa hiyo anamthamini yani kama vile ana mtu anayemfahamiana naye, wameishi kutoka zamani.
Kwa hiyo unampenda yani. Japokuwa mama alikuwa anajua huyu sio hata sio ndugu kabisa yoyote kwangu.
Sio. Yeah. Kwa hiyo maana yake aweza akaacha ushikaji. Kwamba itapita amkunjie ndita akimuona hapo sana anasonya na kusonya, hapana. Hawezi. Labda roho ya mtu hawezi jua, lakini mimi naamini hapo hamna sababu ya kufanya hivyo.
Okay. Mwingine anasema kwamba nafasi yako kachukua Diana Nyange bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mama Bakhresa kaachiwa baba yake amtunze sasa, na shobo za kupitiliza kwa Diamond zipungue, awaachie ndugu wa damu sasa wajidai nao, ila inauma kiukweli. Da, mama anajua kufedhehesha watu yule. Da.
Unaona? Mwingine anasema kwamba da, inasemekana pia bila huyu Queen Darleen Diamond asingefika hapo alipo. Yeye ndiyo alikuwa akitembea naye. Pia katika historia yake nasema hivyo. Anasema ndio aliwahi kumpeleka kwa Alikiba. Alikiba alikuwa mpenzi wake Queen. Huyu dada ana mchango mkubwa sana kwa kakake. Hata Mama Dangote anajua hilo.
Wanasemaga hivyo. Unajua kwamba alikuwa na yes alikuwa amesha baada ya ameshatoa Queen Darleen katoka zamani yeye kidogo kimuziki, alikuwa anamchukua dogo ni ana twende huku ni ma connection, anatafutia connection nini za kuimba nini muziki.
Wanasema hivyo? Kumbe huyu Queen Darleen ana mchango mkubwa kwa Mondi.
Ana mchango wake, ana naye kuna kitu ambacho ameplay part yake kwenye muziki. Ricardo Momo anakuambia ameplay sana. Ngoma ya kwanza mimi ndo aliniimbia Diamond.
Nikamwambia kijana twende huku.
Una kipaji?
Nikamwambia nenda huku karekodi, twende huku. Yaani Ricardo Momo manake ndo aliyempa ramani.
Yeye ndo aliyempa.
Yaani
Kila mtu anaongea kwa nanili kwa engo yake. Hata ile pete aliyoiba Mama Diamond ambayo Diamond pia aga anasimulia na Mama Diamond aga anasema ile pete ya dhahabu akaenda kurekodi, Ricardo Momo anasema ngoma ile rekodi ngoma akakaa nayo Diamond. Akamwambia wewe watajua tu ni msanii, wewe fanya hiki na hiki. Kwa maana yake ndo alimshauri vitu vingi sana mpaka leo hii Diamond ikawa hapo kafika.
Kwamba unakaa nao ngoma ndani ya nini?
Ya nini?
Itoe bwana watu waisikilize.
Itoe tu watu waisikilize. Unaona vitu kama hivyo. Maisha ndo hayo. Mpaka sisi tunamjua Diamond. Kwa kila mtu ana kwa nafasi yake, hata kama ulikutana siku moja Diamond kamwambia dogo unajua kuimba, na ule mwambia una mchango wako. Wote, wani wote, hata mimi wenda nishakutana naye lakini nishasahau nini, kamshauri kijana unajua kuimba, kaza sana.
Huyo mwingine anasema kwamba kiko wapi leo cha kumtambia mke mkubwa, eti mdogo wake Nasibu wamevuliwa nguo mchana kweupe. Wanaanza watu kumrudisha kwa mke mkubwa Sabra, utamtambia nini?
Jamaa tena kurudisha kwa mke mkubwa Sabla kwamba utamtambia nini sasa hivi? Jamani, hatari sana.
Kwa sababu kwamba maisha sio lazima Diamond jamani. Allah akufanyie wepesi, akujalie riziki na furaha, ishi maisha yako mama. Kwa sababu kwamba kwa hiyo akina Tiffah wewe sio shangazi yao kabisa wa damu. Alafu akaweka vimoji fulani vya kulia kweli kweli.
Hiyo inafikirisha hii kitu hiki, yani unasambaa, yani inafikirisha sana, yani unaanza kujiuliza yani.
Undugu mrefu hapo umevunjika.
Alafu unajua si nataka yani situation ya Diamond yupoje, yani asiwe anajisikia sikiaje au yeye kwa hii situation kwa ameshaikubali toka zamani. Mimi najua naamini kuna kitu ambacho kidogo asivi atakuwa yuko sawa. Nasema maneno ya mtandaoni
Kutokana labda mama yake ndo alikuwa ameshasemaga, labda yeye alikuwa anajua, lakini baada sasa ya baba yake naye tena kufunguka tena, hapo ndo kidogo labda alipata tena maneno mengine, kwa huku na penyewe tena kuna maneno tena, kumbe baba alinilea, alifanya nini, mbona baba asielewe, huku mama naye anasema hivi.
kuongea vitu kama hivyo hivi na hivi.
Kwa
Kwa maana yake yani unajikuta kama mama alimwambiaga hivi, tena baba naye kasema hivi.
akasema hivi, unachanganyikiwa.
Asema unasema sasa mbona baba tena inaonekana baba ni mshua kabisa. Au basi poa, afu mzee tena kaniambia nisitumie jina lake yani ile la Nasibu. Kwa nifanyeje? Alafu unaweza kusema da, mwa changamoto sasa mimi naishia wapi? Lazima uwe kidogo yani mimi naamini mwamba lazima kidogo atashtuka shtuka yani anasema da, ila poa tu ngoja
Labda anaweza akatumia Nasibu, lakini Abduli ndo asilitumie.
ile la baba.
Akasema labda Nasibu sasa nani Nyange.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.